Mtazamaji wa TBC, karibu katika mapitio ya magazeti. Kwa muktasari tu, vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia leo vimeandika nini, lakini kwa kifupi magazeti ya leo yana vichwa vya habari tofauti tofauti, lakini kubwa ni taarifa ya Papa Francis ajitabiria ukomo. Habari ikiwa imeandikwa hapa katika gazeti la Habari Leo, atoa ishara kwamba ametumwa kwa muda mfupi, asema Papa mstaafu Benedikto wa 16 ameonyesha njia. Na hapa wakionyesha dondoo za Papa Francis amezaliwa wapi na mpaka amepata cheo hiki. Lakini habari nyingine ni Lowassa sema CCM haijawahi kupata katibu mkuu kama Kinana. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kwa muktasari tu tuangalie basi katika kurasa zake za ndani habari mwendelezo ikiwemo ya Baba Mtakatifu akijitabiria ukomo, ni akiwa katika maadhimisho ya kuanza mwaka wa pili wa utume wake katika uongozi wake katika kuongoza Kanisa Katoliki duniani. Baba Mtakatifu Francis ametoa kauli kuashiria kuwa huenda asidumu katika wadhifa huo kwa muda mrefu ujao. CCM haijawahi kupata katibu mkuu kama Kinana. Mwendelezo ukurasa wa kwanza ni alikuwa waziri mkuu na mbunge wa Monduli Edward Lowassa amesema Chama cha Mapinduzi CCM hakijawahi kupata katibu mkuu hodari na mchapakazi wa mfano Abdulrahman Kinana tangu kuanzishwa kwake. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, habari kubwa hii ni vita lakini nitashinda, ni kauli ya Zitto. Lakini Dr. Bilali asema nchi ya Misri ipo imara. Gazeti la Majira hilo. Mzalendo wa Jumapili likiandika mapya mazito ya albino yaibuka, wajanja wabuni biashara ya kusikitisha, ndugu alazimishwa kutoa 150,000, ofisa wa serikali aruka kimanga adai kinachofanyika ni rushwa. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Na hapa habari picha ikimwonyesha Kinana, katibu mkuu wa aina yake, ni kauli ya Lowassa. Na hapa akiwa akishiriki kupalilia shamba la mpunga la Mtoa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha. Lukuvi anza pangua pangua vigogo ardhi. Habari ikiendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amemsimamisha kazi ofisa ardhi msaidizi wa jiji la Mwanza Asubuhi Otieno kwa muda usiojulikana mpaka uchunguzi dhidi yake utakapokamilika. Mapya mazito ya albino yaibuka ni wakati watu wenye ulemavu wa ngozi albino, hasa watoto wadogo, wakichukuliwa na kupelekwa kwenye vituo maalum katika hali isiyokuwa ya kawaida. Mkoani Simiyu, albino wanatozwa gharama za mafuta na posho kwa ajili ya kupelekwa katika vituo hivyo, imefahamika. Hili ni gazeti la Mzalendo. Nipashe, biashara haramu ya watoto, serikali yatoa saa 48 kuhakiki wageni, ni wale wanaoingia kwa mgongo wa dini. Taarifa rasmi kutolewa Jumanne. Zitto Kabwe asema nitaendelea kupambana na mafisadi. Migogoro ya ardhi, bosi yasimamishwa kazi, Nipashe likiwa limeandika. Tuangazie katika kurasa za michezo, hususan katika magazeti haya yanayoandika habari za michezo. Star Sport linasema bao la usiku taifa la wamaliza Mtibwa hawatoki. Pluijm atumia dakika 20 kuisoma Platinum. Nyota watano Yanga auti, faili la Ngasa Msuva la dakwa juu kwa juu. Kocha Mashi afariki dunia. Gazeti la Sport Starehe lenye likiandika Ngasa apewa uchawi, Okwi usipime. Na tunakamilisha basi mapitio ya magazeti na Sport Leo. Yanga pumzi muhimu leo da ni Okwi yule yule. Naam, ni mchezo wa jana huo, magazeti yakiwa yameandika pambano la jana kati ya Simba na Mtibwa.